Sawa sawa. Ni wewe ama ni mwingine?
Ni mimi.
Ni wewe. Na ni wewe ulienda wakati ulienda kujiandikisha kupiga kura ulichukuliwa vidole?
Counsel, are you asking her whether it was her first time to be registered?
Oh yes, madam. Sorry. 2012. Hii ndio ilikuwa mara yako ya kujiandikisha ya kwanza ama ilikuwa ni kama marudio kwa kujiandikisha upya?
2020. Kujiandikisha, yani ilikuwa ya kurudia.
Ya kurudia, uliandikishwa mara nyingine.
Cause mi nilijaza yangu 202.
Tu tu.
Eh.
Wakati ulienda kujiandikisha kama mpiga kura, kitu inaitwa biometrics ama vidole yako ilichukuliwa, unakumbuka?
Eh.
Ilichukuliwa ikawekwa kama record. Okay. Ulipigwa picha?
Eh.
Namba ya kitambulisho yako ilichukuliwa?
Eh.
Tarehe 27 mwezi wa Januari 2013, 27th of January 2013, unakumbuka ulifanya kitu inaitwa transfer of a voter to another polling station?
No.
To another haukufanya any transfer of registration as a voter?
Sikufanya. No. No, no.
Na jina yako haijakuwa kwa register of voters wa Mathira kutoka huo mwaka wa 2013. Jina yako haijakuwa Mathira?
Hai, hapana.
Haijakuwa.
Hata ni place sijui.
Hata unashangaa sana.
Eh.
Okay. Na unajua kwamba mtu akikuwa transferred kutoka kwa polling station ambako ako registered ndio apelekwe kwa polling station nyingine, uingia kwa ile process tena kama ile ya registration ya kwanza, anachukuliwa vidole. Unafahamu hiyo?
Hiyo sijui.
Ufahamu hiyo? Na kwamba akichukuliwa hizo vidole na hizo details ni lazima ziambatane na zile za kwanza ndio uweze kupelekwa mahali kwingine. Unajua hivyo?
Hiyo sasa sijui sababu sijawahi change.
Hujui, hujui hivyo. Okay. Uko na ID yako leo?
Hapana.
Kwa nini?
Nilisahau hapo kwa meza.
Meza gani?
Nyumbani.
Unajua hiyo namba ya ID yako?
Sijui kama naweza ikumbuka offhand.
Nisomee namba ya ID yako.
Sijui offhand.
Hujui namba yako na hauna ID yako.
Nilisahau.
No, I am not relying on the copy, my lord. Umeelezea hii mahakama, hata kama siwezi kujua kama wewe ndio Cecily, kwa sababu hujakuja na chochote isipokuwa ID. Uko na kitu kingine yote ya kunionyesha wewe ndio Cecily?
Ni mimi. Ni mimi Cecily.
Uko na any other document apart from your ID today?
Iko hapa. Ndio hii.
Hiyo ni copy hiyo. Hiyo ni copy. Hata sijui umetoa hiyo copy wapi. Na kuuliza, uko na anything ya kutuonyesha leo wewe ni Cecily Murugi Njagi kwa hii mahakama? Sema ndio au la. Simple. Umeambia mahakama wakati ulifika hicho kituo cha kupiga kura cha Gikuyari, ulijiona kwa jina ya ile list ilikuwa imewekwa imebandikwa mahali. Jina yako ilikuwa kwa hiyo list.
Ilikuwa.
Ulichukua picha ya hiyo list?
Hapana. Hata singefikiria hivyo.
Kuna mtu mwingine alichukua hiyo picha ya hiyo list ambayo unajua? Kuna hiyo list imeletwa katika hii mahakama kuthibitisha kweli jina yako ilikuwa pale Gikuyari kulingana na vile unajua, unafahamu? Hakuna. Unafanya nini maishani? What do you do for a living?
Kulima.
Wewe ni mkulima? Okay. Wakati ulifika pale Gikuyari siku ya kupiga kura, ulienda ukaenda kwa foleni, ukafikiwa, ukapelekwa kwa KIEMS, ukawekelea vidole. Unasema Mashini haikurespond. Machine did not respond, in paragraph number 3 of your affidavit. Ni mashini haikurespond ama mashini haikukupata wewe huko kwa polling station ya Gikuyari?
Ndio
Ama ndio hiyo unaita haikurespond?
Venye niliekelea vidole haikufanya, ilikataa.
Yes. Ikakataa. Okay. Alafu wakachukua nambari yako ya kitambulisho
Ndio sawa wakaniangalia.
Wakaiweka. Bado hautokei kwa wale ambao wanafaa wapige kura kwa hicho kituo. Ukapigwa picha, bado haupatikani. Ndio ukaambiwa upigwe picha kama unainua ID.
ID.
Ndio sasa uende ukatafutwe kwa kitu inaitwa physical register. Hiyo ilifanyika?
Ilifanyika, lakini waliniambia
Ngoja kidogo, tutakuja pale. Umepigwa picha, umeinua kitambulisho, sasa ukapelekwa sasa kwa fourth step ya kutambulishwa, ukapelekwa kwa voters register. Physical. Ulipatikana huko au kupatikana huko?
Sikupatikana.
Ndio sasa wakaenda sasa kuangalia kwa nini haupatikani. Wakagundua wewe ni mpiga kura kwa kituo kinajulikana ACK Karatina Nursery School in Mathira constituency. Si ndio? Ambako unasema hukuenda huko, wewe sio mpiga kura wa kule.
Hata sijui ni wapi huko.
Sawa sawa. Sasa ulitaka presiding officer ama wenye walisimamia ile uchaguzi ya Gikuyari
Waniruhusu.
wakuruhusie wewe upige kura kwa Gikuyari, na umekosekana na KIEMS, umekosekana kwa physical register, na mwisho umepatikana jina yako iko Mathira constituency in Nyeri County, na bado ilikuwa ni haki yako upige kura Gikuyari kulingana na wewe. Okay? Pia umesema kuna wengine pia walikuwa na shida kama yako.
Na walikuwa nakuja wakiambiwa wachaguani wanaenda.
Wewe ulikaa pale katika, ulifika kwa kile kituo saa ngapi?
6.
6 in the morning. Na ulihudumiwa saa ngapi?
Kitu saa 1 ndio nilikuwa naingia.
Ndio ukaingia ukahudumiwa ukaonekana upatikani saa 1. Kwa hivyo tuseme hapo umekuwa hapo for 1 hour. Sawa? Sasa wakati umeonekana hauko na wewe ni wa Mathira, uliendelea kukaa pale ama ulienda nyumbani ama ulienda?
Sikuenda.
Ulikaa pale.
Nilikaa pale sababu nilikuwa nafikiria wanaweza niruhusu nipige kura.
Okay. Ulikaa pale muda gani?
Nilikaa hapo mpaka hata jioni nilikuwa hapo, sababu ile time ya walifunga niliambiwa sasa kumefungwa, na nikaingia hapo kusikia nini zikikauntiwa.
So ulikaa hapo siku mzima?
Eh.
Okay.
Sikuenda nyumbani.
Na unasema uliona wengine ambao walikuwa na shida kama wewe.
Walikuwa nakuja, mtu anatoka akisema ni yangu imeambiwa siwezi chaguana, nimeenda nyumbani.
Haya, walikuwa ni wangapi?
Walikuwa wengi, sababu hata huyo Kariuki tulikuwa na yeye hapo, huyo Alex.
Walikuwa wanakuja wanapelekwa mahali kwingine. Kulingana na wewe? Okay, umesema hujui ni wangapi. Na majina unawajua majina? Hujui, hauwajui majina. Okay. Sasa kulingana na wewe, walikuwa wanaambiwa waende wakapiga kura mahali kule wamekuwa registered kwa sababu gani? Ama wewe mwenyewe ulikuwa unaambiwa kwa sababu gani? Isipokuwa ile sababu nimekuelezea.
Si ni sababu yao iko mbali ama iko mbali.
Okay. My Lord, that's all for me.
Further cross-examination?
Yes, my lord. Cecily, habari?
Nzuri.
Mimi naitwa Gachuba, nawakilisha Leo wa Muthende. Nitakuuliza maswali kidogo kuhusiana na ushahidi wako.
Haya. Haya.
Tafadhali angalia hiyo affidavit yako. Nataka tuangalie kitu inaitwa certificate accompanying admissibility of electronic evidence. Sawa sawa. Ni wewe uliandika hiyo na ukaweka sahihi?
Eh.
Sasa hiyo video yenye tumeonyeshwa hapa ni wewe ulirecord?
Yes, mimi nilikuwa hapo, niliulizwa.
Ni wewe ulirecord? That's my question. Are you the one who recorded it? May we see the video once again, my lord? Let's see it.
Kuna wenye walikuwa wananichukua.
Umesema ni wewe ulikuwa na record, so wacha tuone.
We are talking about the one which is connected to CMM
Yes. One.
1.
CMN1, yes.
Ilichukuliwa.
Cecily Mururi Njagi
You can stop there.
Na nilizaliwa
Are you the one recording? Ni nani alirecord?
Ni wenye walikuja, wenye walileta.
Ni nani? Tuambie ni nani?
Sijui anaitwa nani.
Haujui ni nani?
Ongea kwa sauti.
Sijui anaitwa nani.
Haujui?
Nilipatwa tu.
Let's go to your certificate. I want you to look at your certificate. Look at paragraph number 2. Soma hiyo vile umesema. Unasema nini hapo?
I love closely record the video as well I am from using my electronic device.
Yes. Unasema nini hapo? Unasema nani anarekodi hiyo?
Hayo.
Wewe mwenyewe. Ni wewe umerekodi? Ndio ama la?
Ndio.
Ndio. Ni wewe unarekodi saa hii?
Hapana.
Ni nani anarekodi hapo?
Sielewi na mwenye ananiuliza.
Nani anachukua hiyo video?
Mwenye anachukua ni wenye waliingia.
Sio wewe. Kwa hivyo hiyo certificate yako ni uongo. Number 2. Kweli?
Ni kwamba video ni yangu. It was me.
Paragraph 2. Inasema ukweli ama uongo?
Yes, it was me. Ukweli.
Okay, let's play it.
It was me.
Let's play it so that we can see how you're recording.
1984.
Una record na gadget gani? You can stop.
Hmm?
You can stop. Tuelezee sasa una record na mashine gani?
Ni simu.
Simu yako yenye umeshika pale.
Hiyo ilikuwa ya hii ni kale kadogo.
Okay. So uko na simu nyingine.
Eh, kubwa.
Alright. Na ni wewe una record wewe mwenyewe. Na hiyo simu kubwa ni wewe. Please answer to the mic. The judge wants to record your answer. Are you the one recording that video? Yes or no? Don't look at your advocates. They will not assist you.
Yes.
It is you.
Ah.
All right. Now tell us the phone or the
Machine you're using to record.
Next two.
Tusomee kwa certificate. Mahali umeandika vile inaitwa. Kuna mahali umesema natumia gadget gani ama mashine gani? Sema kwa mic.
Ndio judge apate jibu lako. Tafadhali jibu kwa microphone hapo. Umeandika unatumia mashine gani? I want you to answer to the mic. Yes or no.
Ongea kwa mdomo.
Ongea kwa mdomo, sitaki kutingiza kichwa.
Yaani lazima utoe sauti. Court hawezi
Electronic
Umesema inaitwa nini?
device. Electronic device.
Inaitwa nini? Kuna jina umepeana hapo? Kuna model umepeana hapo? Please jibu. I don't want you to shake your head.
No.
I want you to answer.
Counsel.
Wathuta, please speak to this witness. Speak to your witness and let your witness know that they must speak with their mouth.
Yes.
They cannot do this or this or this or this or roll their eyes. I can't record those things. So speak to your witness and let the witness do what is required in a courtroom.
Very well. Thank you, thank you. Sisi, ongea kwa hii.
Sawa.
Alafu uongee na mdomo. Hata kama ni yes, sema yes. Kama ni no, ni no.
Okay. Iko sawa.
Yeah, tufanye hivi.
Okay.
Wakati wakili wako akikuuliza
Yaani hivi kwamba mahakama tumekwambia usitumie sign language kotini. Uongee kwa mdomo.
Sawa.
Wakati wakili wako akikuuliza maswali, sauti ilikuwa ya juu kabisa. Maintain that loud voice. Okay? So my question is, you have told us you're the one recording, and we can see that you're not recording, but let's take that as your answer. Now, looking at your certificate, let me bring it closer to you. Have you told us the model of the phone that you are using to record that video? Yes or no?
Yes.
What is the model? Soma kwa certificate. You have said yes, so tell us the model from the certificate.
Number 3, the electronic device used to access and extract the said electronic device was all at all materials time functioning properly and was used in the ordinary process of this operation.
Sijakwambia usome number 3. Nimekwambia utusomee paragraph 2. Umesema wewe mwenyewe ndio umerecord na umetuambia ni simu yako. Sasa nimekuuliza kwa hiyo certificate umeweka simu ni gani? Kuna mahali umeandika?
Hapana.
Haujaandika. Asante. Umeandika serial number ya hiyo simu?
Hapana.
Haujaandika. Umeandika tarehe ya hiyo video?
Hapana.
Haujaandika. All right.
Sorry, what was that?
The date of the clip.
Oh, the date.
The date of the video. Haujaweka tarehe yenye ulichukua hiyo video. Si ni ukweli?
Sijaweka.
Thank you. There's someone, kuna mtu anakuuliza maswali. Ni nani huyo?
Mi sikumjua, ni waliingia tu wakaniita.
Lakini ukimwona unaweza mkumbuka.
No, siwezi mkumbuka.
Let me refresh your memory. There's a gentleman here. Yes, huyo. Ni huyo alikuwa anakufanyia interview? Huyu wakili Njiri huyu? Sio yeye. You sure?
Yeah.
Because unaweza sikia sauti, nasikia ni sauti yake.
Hapana.
Ni yeye alikuwa anakuuliza maswali?
Hapana. Hapana.
Counsel will put you to the dock. Just sit. Just sit. Let me continue with my cross-examination, please. Yes. Just sit. So umesema sio yeye.
Hapana.
All right. Na hujui ni nani anakuuliza maswali?
Na tena hata nilikuwa nimekasirika sana, sikuwa nawaangalia ni.
Jibu swali langu. Sijakuuliza story, nimekuuliza swali fulani.
Hapana.
Kwa hivyo hujui ni nani alikuwa anakuuliza maswali. Na hujui ni mashini gani ilitumika kunasa hiyo.
Sawa. Sijui.
Lakini sio yako.
Eh.
Sio yako.
Eh.
Very good. So ulikuwa unatudanganya kwamba ni yako.
The device was not mine.
Yes. Kwa hivyo ulikuwa unatudanganya kwanza kwamba ni simu yako. Ni ukweli?
Ni kweli.
Ulikuwa umedanganya, si ni ukweli? Ulikuwa umedanganya hapo mbeleni, si ni ukweli?
Hapana.
You know we are not here for games.
Hapana. Hapana.
We are not here for games.
Sikuwa nadanganya.
The man behind is talking to the witness.
Just answer.
Which man?
Hapana.
The chief agent. Anamwambia hapana, but I can see him talking to the witness.
Nani?
Just step out, gentlemen.
Na anaangalia huko wanaongea na
That's the deacon, my lord.
Hakuna.
Just step out. Ask her that question again. Counsel, Wathuta. Last warning. She is to speak with words. I cannot record movements or signs.
Ni Nimesema hapana.
Unless it is a child of tender years.
Yes.
Yeah.
Sisi
Sawa.
Okay, swali langu sasa.
Sawa.
Mwenye anakuuliza maswali ni yeye alikuwa na rekodi hiyo video, kweli? Ndio ama la?
Kuna mwenye alikuwa ananichukua na simu yangu.
Nani alikuwa anakuchukua? Tuambie jina lake.
Sijamwandika hapa.
Ni nani? Tuambie jina lake. Sijakuuliza kama umemwandika. Nimekuuliza jina lake. Ni nani?
Sijui ni wenye walikuwa hapo wakichaguana ndio walikuja wakaniitisha simu. Kaanza kuchukuliwa.
Oh, so mtu alikuja akakwambia nipe simu yako. Akaanza kurekod. Alright. Lakini hiyo simu yako hujasema ni gani?
Hapana.
Na si wewe ulirekod. Ukweli ni huyo mtu mwingine hujui. Toa sauti, toa sauti. Yes. Kwa hivyo hii certificate yako iko na uongo.
Hakuna.
Kweli?
Kuna uongo iko hapo.
Hakuna uongo. Alright. No problem. Ulienda Gikuyari polling station saa ngapi?
6.
6 in the morning. Ulikuwa wa kwanza?
Palikuwa na watu.
So ulifikia pale kwa KIEMS saa ngapi?
Kitu saa 1.
Kitu saa 1. Ndio ukaingia pale. Okay. Kulingana na ushahidi wako, kulikuwa na physical register hapo Gikuyari. Kweli?
Hapo nje.
Ilikuwa.
Iliwekwa kama nikiwa ndani.
So ilikuwa. Okay. Na hata uliangalia. Alright. Kwa hivyo mtu akikuja aseme hakukuwa na physical register Gikuyari atakuwa anadanganya. Asante. Kwa hiyo video, the technician is gone, but kwa hiyo video nimesikiza kwa makini na huyo mtu mnaongea na yeye mwenye hujui, umemwambia kwamba kuna watu walizunguka wakichukua ID. Ukweli? Nani alichukua ID yako?
Anaitwa Muriuki Njarumbi.
Muriuki Njarombi.
Njarumbi.
Ulimpea ID yako
Nyumbani.
Nyumbani. Ni mtu unajua vizuri. Alright.
Muriuki nani?
Njarumbi.
Njarombi. Alright.
Is he a witness? Is this a witness? Probably not.
No.
They're not a witness.
Okay. Ulimwambia kupea affidavit kwamba ulimpea ID yako uweke pamoja na yako? Toa sauti tafadhali.
Hapana.
Hapana. Ulimpea ID ya nini?
Alikuwa aliniambia venye aliingia pale nyumbani alisema ametumwa kuja chukue ID na namba, phone number.
Yes. Alright. Na wewe ukampea ID yako?
Nituwekewe pesa.
Ukampea ID na ukampea phone number. Alright. Alikwambia ni ya sababu gani?
Alikuwa anasema tutawekewa, kuna pesa tutawekewa.
Kuna pesa utawekewa. Na nani? Pesa ulikuwa uwekewe na nani? Na yeye?
Hapana.
Na nani?
Na wenye walikuwa unajua ni nini ilikuwa ina kampeni ndizo zilikuwa zinafanywa.
Okay.
Sasa akakuja akatuitisha, akatuambia tutawekewa pesa au ni watu wenye ameambiwa achague watu 10.
Okay. Uliposikia pesa ukapeana ID. Si ndio? Ongea kwa sauti.
Nilipeana.
Very good. Alikuambia utatumiwa pesa ngapi?
Tulikuwa tuwekewe kila mtu ngiri ngiri.
Ngiringiri ni nini?
Thou. 1000.
1,000.
Eh.
Ukapeana ID.
Eh.
Alright. Na pia phone number. Alright. Na huyo Njarombi ni mtu ni mfanyikazi wa IEBC?
Hapana.
Hapana. Ni mfanyikazi wa?
Ni wanalimaka tu hata yeye.
Oh, ni mkulima tu kama wewe huko. Alright. Na hiyo ni siku gani alikuitisha ID yako?
Before campaign zianze.
Before campaign zianze. Alright. Na ulipoona vile ulienda kuchaguana ukapata sasa wewe ni mtu wa Mathira. Uliuliza Njarombi nini ilifanyika na ID yako?
Sijawahi ongea na yeye.
Haukumuuliza? Okay. Alright. Na sasa ukaenda pale kwa kupiga kura ukapata ID, you are now registered huko Mathira.
Kashindwa ilienda huko aje.
Ukashindwa ilienda namna gani? Alright. Umefile objection yoyote kwa IEBC ulipojua hiyo maneno?
Hapana.
Hauja complain? Kwa nini?
Sababu niliambiwa ni ngojee nichukue kura nyingine.
So nani alikuambia hivyo?
Niliambiwa hapo na wenye walikuwa na nini wanatuchukua vidole.
Wapi?
Hapo Gikuyari polling station.
Siku ya uchaguzi?
Sasa ndio sababu sikushughulika.
Kwa hivyo haujapiga ripoti yote kwa returning officer?
Nilienda hiyo hapana.
Ndio ama la?
La.
Haujapiga ripoti yote kwamba jina lako lilitolewa Gikuyari likapelekwa Karatina.
Hapana.
Huja complain hiyo?
Siku complain.
Okay. Ulitoka tu ukaenda mpaka wa leo. Toa kwa sauti, toa sauti.
Eh.
Alright. So kwa hivyo wewe unajua ni kwa nini haukuchaguana pale Gikuyari, kweli?
Eh, najua si sababu ya ID yangu ilichenjiwa.
Kwa sababu wewe si hauko kwa register ya Gikuyari.
Eh.
Kwa hivyo unajua sababu. Asante. Kuna watu naona umetaja hapa Alex Njiru.
Alex Njiru ni mwenye sasa tulikuwa na yeye pale.
Yes.
Hata ya kuchaguana.
Yeye ni mshahidi kwa hii kesi?
Alikataa.
Alikataa. Okay. Kwa hivyo hiyo maneno nasema hakuna mtu akuthibitisha. Kuna mtu mwingine anaitwa Elias Ngari. Ni witness.
Huyu alikuwa
Ni witness kwanza. Kwa hii kesi? Sio kesi, sio witness.
Si witness.
Kwa hivyo vile anasema hatuna njia ya kuthibitisha kweli. Umetaja mtu anaitwa Munene Mwathi. Yeye ni witness.
Munene Mwathi ni mwenye alinisukuma.
Ni witness. Toa sauti.
Hapana.
Kwa hivyo hatuwezi thibitisha vile wanasema juu ya Munene. Naona pia sasa umeelekeza mambo yako kwa CS Ruku. Ruku alikufanyia nini?
Hiyo ni ile sasa tulikuja tukaitwa tukaenda Rueka.
Siku hiyo hiyo?
Hapana, another day. Kabla sasa hatuja nini.
Kwa hivyo hii si maneno ya election. Hiyo maneno ya Ruku si ya hiyo siku election.
Hiyo ni ya kwenye Tulienda, nilikuwa naulizwa mambo ya hiyo ID
Jibu swali langu. Hii maneno unaleta hapa ya Ruku sio maneno ya uchaguzi, ya siku hiyo ya uchaguzi.
Hapana.
Sio ya hiyo siku.
Si ya hiyo siku.
You are referring to paragraph 11?
Yes, my lord.
Hiyo si ya hiyo siku.
All right. Kwa hivyo hata hii maneno unasema paragraph 14, hiyo sio maneno ya siku ya uchaguzi.
Hapana, si ya hiyo siku ya 27.
Alright. Hiyo ni maneno ingine. Asante. Lakini unathibitishia hii koti kwamba watu wengine waliendelea kuchaguana wenye walikuwa kwa register?
Eh, walikuwa wanachaguana.
Hawakuwa na shida yoyote pale.
Hawakuwa na shida.
Okay. Ni wewe tu au kuchaguana.
Na wengine wenye walikuwa wanatoka wanaenda.
Hao hujaleta evidence yao, kwa hivyo ni wewe tu peke yako.
Ni mimi na huyo kijana sasa.
Huyu ameleta affidavit yake?
Hapana.
Hakuna. So wewe vile ulivyo sahi ni wewe tu peke yako ndio haukuchaguana.
Ni mimi.
Na ni kwa sababu wewe si hauko kwa register ya Gikuyare. Asante sana. Utaulizwa maswali na Bwana Kamotho.
Cecily Mururi Njagi.
Mururi.
Sasa kuna register ililetwa na petitioner. Unajua petitioner kwa hii kesi ni nani? Unajua nani amewasilisha hii kesi? Ni nani?
Kariuki. Newton.
Mko na uhusiano gani na yeye?
Hakuna.
Hakuna. Unajua kuna register ameleta hapa kotini. Ameleta register hapa na katika hii register ameleta, wewe hauko kwa hiyo register
Ya wapi?
ya the entire constituency. Iko na Gikuyare, Gikuyare yote na wewe hauko kwa hiyo register.
Na nilijipata huko.
Ile register ambayo iko ile ilitumika 2022 hauko.
Niko.
Huko. Sasa si utaambia wakili wako atuonyeshe mahali uliko, tukiendelea na maswali mengine. Anasema ako kwa register, tunaomba tuonyeshwe, koti ipate kuonyeshwa mahali ako.
Yeah, Your Lordship, Kiragu Adhuta, I think in the interest of saving time, we had gone through that issue when another witness was testifying, and the register that is before the court does not have the name, and an explanation was proffered. So going through the register once again will not change that position. So perhaps the question can be more advanced, or maybe can go beyond that. If Mr. Kamotho can inform the client, the witness, that already that issue is settled, so that then we can move from there.
Very well. Wakili wako anafahamisha koti ya kwamba tuliweza kulizingatia hilo jambo siku ya jana na ikapatikana jina yako haiko. Kwa hivyo hakuna haja turejelee hilo swali tena. Kwa hivyo tukimwambia atafute tena kwa register hautapatikana. So ya kwamba kwa sasa jina yako haiko kwa register ambayo imekuwa ikitumika kwa uchaguzi, especially mwaka wa 2022 ambayo pia ilitumika tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka wa 2025. Nitakuuliza swali lingine. Wewe ulijiandikisha lini kupata kitambulisho?
202. 202.
202.
Eh.
Ulijiandikishia wapi?
Chicago.
Siakago. Siakago ndipo ulipata ID yako
Eh.
mwaka wa 2002.
Eh.
Na unasema hiyo kitambulisho umekuwa nayo mpaka wakati ulipatia huyu mtu anaitwa juu Jarumbi.
Jarumbi.
Umekuwa na hiyo kitambulisho huo wakati wote?
Eh.
Una uhakika hiyo kitambulisho yako haijaipotea wakati wowote?
Ishaipotea na nikachukua tena hapo hapo Chicago.
Ilipotea lini?
Ilikuwa 2015.
2015.
Eh, lakini sikukaa sana sababu nilienda nikachukua nyingine.
Ndio.
Eh, hapo Chicago bado. Eh.
So 2015, halafu hukukaa sana ukachukua hiyo ingine lini?
Nikaichukua tu the same same hiyo 2015.
The same 2015.
Eh, yenye sasa niko nayo.
So hukuchukua mwaka ingine?
Hapana.
Hujawahi chukua hiyo ID mwaka ingine?
Hapana.
Una uhakika?
Ukweli wa Mungu.
Sawa, sasa. Sasa utaonyeshwa ile ID ambayo umeleta mbele ya mahakama na wakili wako. Unaona hiyo kitambulisho ambayo umeleta mbele ya mahakama? Unaiona? Soma date of issue hapo. Date of issue.
12 2023.
12th January 2023.
2020.
Ndio hiyo kitambulisho.
This document is not marked.
Sasa hapa
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
This document is not marked. If someone pulls it out, it doesn't exist.
The affidavit came separate.
Is yours marked? Is anybody's marked?
No, they came separately. So
What do you mean by separately?
you were served the
It came with the ID, with the affidavit?
Yes.
Yes.
It's annexed to the affidavit.
It's annexed to the, yeah.
But it's not marked as CMN 1, 2, or 3 or 4.
Yeah.
Okay.
Yeah, it was just highlighted as
So I'm showing, she's shown photocopy of ID annexed
Yes. It was just CMN 2.
to affidavit.
Yeah.
All right.
It's annexed at paragraph 13.
Okay. Ask.
So umesema wewe wakati wako wa mwisho wa kuchukua kitambulisho ilikuwa 2015.
Eh.
Na ukasema uko na uhakika.
Sababu hii ni kuchomeka. Sasa ili nikuja 2023 ilichomeka. Nikarudi tena pale.
So wakati ulikuwa unasema uko na uhakika ya kutosha, huko unajua kuna maneno ya kuchomeka, eh?
Sikupotea. Sasa hiyo siku
Mara gani ngapi ingine imechomeka?
Ilichomeka tu that nini hiyo tu 2023 nikaenda nikachukua. Kwanza hiyo nilikuja hapa Huduma.
I have not yet got a question.
Yes, my lord, the witness has indicated that she first acquired her ID in the year 2002.
Yes.
Then she has held the ID. She held the ID until 2015 when she got a replacement.
Yes.
And
In 2015.
2015.
Yeah.
Thereafter, she has retained, as narrated by herself, that ID to date, the ID of 2015. We have drawn her to now the attention of the annexure to her affidavit, which has a date of issue of 12 12th January 2023.
Yeah, just take her take her through it so she responds. That's where I am now.
So, Cecily, uko na hiyo kopi ya kitambulisho? Uko na hii kopi umeonyeshwa na wakili.
Iko hapa.
Inasema the date of issue ni
2023.
2023.
Na hii ni kuchomeka, ilichomeka sasa.
Ilichomeka. Na unasema hii uliipata kutoka kwa Huduma.
Eh.
Huduma Center.
Hapa.
Hapa. Sawa. Enda kwa hiyo kitambulisho. Kopi ya hiyo kitambulisho. Soma place of issue. Place of issue?
Siakago.
Siakago. So Siakago na Huduma Center ni the same.
Si the same. Lakini
So wewe ulichukulia Huduma Center.
Nilikuja
Na ile iko mbele ya koti ni ya Siakago. Ni kweli?
Lakini si
Sawa sawa. Huduma Center ambayo ulichukulia kitambulisho iko wapi?
Hapa Embu.
Embu.
Lakini wali
Ngoja. Ngoja swali, eh. Iko wapi ile Huduma Center ulichukulia?
Hapa.
Hapa ni wapi?
Chini.
Hapa ni wapi?
Embu.
Embu.
Eh.
So Huduma Center iko Embu. Na kitambulisho ambayo umeleta mbele ya koti inasema Siakago, ulichukulia Siakago.
Waliniitisha details wakaangalia kwa mashine yao.
Nakuuliza, ile kitambulisho umeleta mbele ya mahakama inasema place of issue ni wapi?
Ni ya Siakago. Siakago.
Siakago. Wewe kitambulisho umesema ulichukulia wapi?
Nilikuja mpaka hapa ili itoke haraka.
Embu Huduma Center. Kwa sasa uko na njia yoyote ya kuthibitisha ya kwamba wewe ni Cecily Mururi Njagi? Kwa sababu ile document ambayo umepea koti Na ile maneno ambayo unasema haziambatani kamwe. Uko na nini ya kuonyesha kwa sasa?
ID nilisahau hapo, nilikuwa nimechukua nikasahau.
Sikuulizi story mingi. Kwa sasa uko na nini ya kuonyesha wewe ndiye Cecily?
Nothing.
Hauna chochote. Sawa, nataka nikuelekeze sasa hadi paragraph 17 ya affidavit yako. Wakili atakuonyesha. Unasema kwa kimombo that the said occasion remains the only time my identity card details were taken. Ndio unasema?